Umemalizika ndani ya dimba la New Amaan Complex. Young Africans anakwenda kuibuka na ushindi wa bao moja alama tatu dhidi ya wenyeji wao wa leo walikuwa ni Singida Black Stars. Niko na dadangu hapa kama kawaida, yeye ilipo Yanga na yeye yupo. Tupige story baada ya mchezo huu, anazungumza vipi? Mambo vipi?
Kwa sala za kwenu.
Salama kwema?
Alhamdulillah.
Hongera kwanza kwa matokeo.
Tushazoea. Yaani sisi mfululizo wa kushinda point 3 tushazoea. Alhamdulillah, namshukuru Mungu katika point 12 za mwezi huu sijadondosha hata point moja. Nimeshinda kwa kiwango bora kabisa. Kwa hiyo kwa siku ya leo najisikia fahari sana. Nilimwambia Masanza yeye apige kelele, mpira uchezwe kwenye media. Mpira unachezwa dakika 90. Dakika 90 amekutana na Chamoto. Walikuwa hawachezi mpira wakaamua wacheze judo, lakini sisi tukawaambia tempa yetu huwezi kuiharibu. Tumebaki kwenye pressure yetu ya kawaida, tunaona kabisa tunaweza kuperform na kuondoka na ushindi.
Dakika 45 zilikuwa ngumu mno, tumeziona. Hii unafikiri Singida walikaa sehemu gani walikaa vizuri sana?
Kwa mimi sijaona sehemu waliokuwa wamekaa vizuri, cha zaidi namuona au sehemu alipanga kikosi kwa kukamia mchezo, kwa sababu tunaona dakika 20 za mwanzo Singida walishuka dimbani wakiwa wanalinda goli, tukashindwa kuelewa wanalinda goli gani, lakini wakasahau kwamba Master Gamondi anacheza kwenye open space. Kwa hiyo kwa mimi siwezi kuongea chochote, walikamia mchezo afu wakasahau kwamba quality siku zote ndio huwa inadumu, sio mikeke mikeke walikuwa wanafanya. Tumedumu kwenye constant quality yetu na tumeweza kuondoka na points 3.
Ulitegemea performance hii walioonyesha vikosi viwili hapo ndani?
Kwa mimi nilitegemea performance ya kucheza mpira, kusprint mpira, lakini sio performance ya sikutegemea performance ya wao kupanic uwanjani, lakini performance ya kucheza mpira nilitegemea. Nilichokuja kukiambulia, nimeona wamekuja kucheza fujo.
Man of the match anaibuka Pacome. Je, alistahili kama wewe?
Why not? Kafunga goli la kideo, nimetacha alikuwa anajua inaenda kuwa ni goal kick, lakini ameenda kumpima pale pale. Kwa hiyo mimi why not Pacome asiwe man of the match, anastahili kuwa man of the match. Kwanza amehusika katika matukio mengi ya Yanga, tukiangalia kutengeneza faulu, tukiangalia jinsi amefunga goli, kwa mimi ni man of the match.
Watu wanauliza wengi, Young Africans ilianza na ushindi mkubwa sana, inazidi kupunguza. Tumeangalia Arusha ameshinda goli moja, lakini pia hapa mchezo ulikuwa tafu, ameshinda goli moja. Hii ni kwa nini? Uchovu kwa wachezaji au namna gani?
Tukiongelea uchovu tunasema tunajitetea sana, lakini tunaona ratiba sio tu kwa Young Africa. Ratiba inawasulubu watu wengi. Tunamwangalia Coastal ametoka kucheza mechi jana. Leo hii jana usiku amesafiri amekuja Zanzibar, anacheza na hao wa Singida tarehe 2. Kwa hiyo tunaona ratiba tu haituumizi sisi Yanga. Bodi ya ligi hii ratiba hata kama wanafaa, kwa sababu tuna mashindano mengi, waangalie nafasi ya wachezaji. Wachezaji kucheza back to back games hawawezi wakawa na constant, yani mchezo wao hauwezi kuwa ule ule. Kwa hiyo kwa mimi sio tu kwa Young Africa, timu zote zinaelemewa na ratiba mchezo. Lakini always tunasema unaelemewa na ratiba mchezo, una aina gani ya kikosi? Yeah, Young Africa tunaelemewa na ratiba, lakini tuna kikosi kipana. Tuna good players, tuna cream players ambao wanaweza kuamua mchezo kwa wakati wote. Alafu wao wanatakiwa washtuke bwana. Baka alikuwa ametulia, Mudathir alikuwa ametulia. Kwa hiyo mimi sijui watalifunga kwa aina gani. Kama kaka yao alikiri kwa mdomo wao, yeye ndo mtu wa kunistopisha mimi kuchukua ubingwa, na yeye mwenyewe nikamshenyeta. Kwa nini simshenyete Singida?
Unashenyeta.
Mimi nashenyeta tu. Yaani mimi umuhimu tu nichukue point 3, na niliwaambia wakati tunashinda 1-1 wakawa wanapiga kelele, oh, Young Africa imetoka kwenye ubora wake wa kushinda 5. Tukaambia hatujatoka kwenye ubora, ila inategemea mchezaji, I mean opponent amekuja kwa aina gani ya uchezaji. Tunaona kabisa kila opponent anayekuja kucheza na Young Africa aruhusu kufunguka. Young Africa kucheza mchezo wa kufunguka utakula 3 hadi 5.
Okay, sawa.